Za watoto na wanakabidhiwa kadi hizi na mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo ambaye ni mbunge, na kamera hawapati picha vizuri. Tunajua wanasimba mna hamu ya kuona kinachoendelea, lakini mitandao ya kijamii pia wanataka kuona na TV. Sasa ruksa watoto, ruksa kwenda kuketi. Asanteni, mmependeza. Na wakati huu kuna kadi nyingine tena ambayo inazinduliwa baina ya ushirikiano huu wa benki ya CRDB pamoja na Simba Sports Club, na hii ni kadi ya Platinums. Hii ni maalum kabisa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club ndiye ambaye atakabidhi kadi hii, na atakayekabidhiwa ni mgeni rasmi mbunge ambaye pia ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati huo tunaomba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ajiandae kwa ajili ya kukabidhi kadi hiyo. Asanteni, picha inapendeza. Na huo ni mfano wa kadi kwa ukubwa wake, lakini mikononi wameshika zile kadi rasmi. Sasa anayekabidhiwa kadi hiyo ya Platinum ambayo ni maalum kwa watu maalum, ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anakabidhi kwa mgeni wetu rasmi. Makofi tafadhali. Mfano wake ndio huo, lakini pia kuna kadi nyingine, Malkia wa Simba. Simba inamiliki timu ya wanawake, lakini Simba ina mashabiki wanawake ambao wamekuwa mstari wa mbele kuisapoti timu hii, na mmoja wa shabiki leo atakabidhiwa kadi hiyo ya Simba Queens ama Malkia wa Simba, na anayekabidhi mtendaji mkuu wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela, tafadhali kabidhi. Ni siku nzuri na siku ya kipekee katika uzinduzi huu ambao umefanyika leo benki ya CRDB, tunawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, na kuruhusu sasa uweze kwenda kukaa pamoja na msafara wako, ila tunaomba kipekee asalie mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Mheshimiwa Murtaza Mangungu, mbunge wa zamani. Bila shaka atatoa neno la shukurani, na ndio hapo tutakuwa tukihitimisha kile ambacho kimetuleta leo hii katika viwanja hivi vya Leaders Club. Jean Baleke amesalia. Kuna jambo hapa mwenyekiti, eh?
Walisema Baleke hatorejea tena. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Walisema hatorejea tena. Walisema ametoka kwa mkopo. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na Tanga atakuwepo. Shemalon. Tuseme wote Shemalon, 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 Shemalon. Sasa niwaambie tu, kuna MVP wa Cameroon, alafu kuna wa MVP wa hapo mbele ya Bukoba. Tutaona tofauti ligi ikianza. Karibu sana Shemalon. Huu ndio ukuta wa Yeriko, mwamba kweli kweli. Ana dabo yeye, ana dabo Inonga. Shomari kushoto, Shabalala kushoto. Labda tujifunge. Hakuna wa kutufunga kwa ukuta huu. Hakuna goli itapita kwa ukuta huu. Huu ndio ukuta wa Yeriko. Tumetoa nyingi kweli kweli kumleta hapa. Vita ilikuwa kubwa. Huyu sio mchezaji aliyepewa thank you. Huyu sio mchezaji aliyemaliza mkataba. Huyu sio mchezaji aliyeachwa na timu yake. Tumenyang'anyana na wazungu. Niwahakikishie tu vita ilikuwa kubwa. Kapumzikeni. Wataondoka tarehe 15 kuelekea Uturuki kwa ajili ya kujiunga wenzao na pre-season. Kwa sasa wanashughulikia taratibu za kiusafiri, zikishakamilika kesho kutwa wanakwenda kujiandaa. Tukutane Simba Day, tukutane Tanga. Lakini hatujamaliza, kuna mashine nyingine tunaishusha muda si mrefu. Mwenyekiti Murtaza Mangungu amerejea jana tu kutoka kufanya huo usajili, na tulimtuma yeye kwa sababu kwenye hiyo nchi wanaongea Kireno na yeye anaongea Kireno. Atatua hapa, atakuja hapa, na niwaambie tu msimu ujao watu hawatozungumza, watabweka. Karibu sana mwenyekiti.
Simba! Simba! Ndugu zangu, ninyi wa Makonde mna mambo sana, lakini nikupongeze sana kwa kazi unayoifanya. Wanachama, wapenzi, washabiki, wapenda soka kwa ujumla, nimepewa nafasi ya muda mfupi hapa kutoa shukrani. Sisi tunashukuru sana wenzetu wa CRDB ambao tumeingia nao mkataba.
Tunaamini kabisa mambo haya mazuri tutayasimamia na yaende vizuri. Wanachama, wapenzi na washabiki wote waweke thamani kubwa katika hiki ambacho kimefanyika. Lakini zaidi ya yote niseme tu kwamba binafsi na uongozi wa Simba tunampongeza sana ndugu Majid ambaye ni mtendaji mkuu wa CRDB. Tunajisikia fahari sana kuwa na watendaji wazalendo ambao kwa kipekee wanaiongoza taasisi kubwa na inaweza kufikia mafanikio haya makubwa ambayo siku za nyuma tulitegemea kuona watu kutoka nje wanakuja kufanya kazi hizi. Tunakupongeza sana. Hatutegemei mpaka siku ya kukuaga ndio tuje kukupa pongezi hizi. Ni vyema tukakupa pongezi hizo sasa. Moja ambayo nilitaka niseme kwamba msemaji amesema hapa na mgeni rasmi ndugu Zungu amesema wachezaji wote ambao tumewasajili watatolewa taarifa zao na wataenda kujiunga na wenzao huko Uturuki ambapo tunafanya pre-season. Hakuna mchezaji atakayebaki. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba Simba Day ipo. Wale ambao wanatabiri kwamba hatutofanya Simba Day ipo, sisi ndo waanzilishi. Hata ile udhamini wa leo sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuingia makubaliano, lakini leo ndo ilikuwa siku yetu rasmi ya kutangaza kuungana na benki ya CRDB. Miaka ya nyuma huko tulikuwa tuna mkataba wa kampuni moja ya vinywaji. Walilia mwaka mzima mpaka na wao wakapata udhamini huo. Kwa hiyo wao wanaiga kila ambacho sisi tunakifanya na hatukatai kwa sababu tunashindania maendeleo. Niseme kwamba tunawashukuru sana CRDB, lakini shukrani zangu za kipekee nizitoe kwa wanachama na wapenzi ambao mmekubali kuja kuungana nasi katika mchana huu wa leo. Kesho tutakuwa na tukio jingine na kesho kutwa tutakuwa na tukio jingine. Tunaomba tushirikiane, tuijenge Simba yetu. Simba ni imara na itaendelea kuwa imara na tutaimarika zaidi. Asanteni nyote mliohudhuria hapa na mlioshiriki, asanteni sana. Lakini Meja Kunta pamoja na Tundaman ndio wasanii ambao wameingia kwenye orodha ya mwanzo ya wasanii ambao wataperform kwenye Simba Day. Kwa hiyo hilo liwekwe katika kumbukumbu. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa klabu ya Simba Chief Murtaza Mangungu. Ndugu zangu wana Simba, maswali yamekuwa mengi kuhusiana lini ni Simba Day. Kila mmoja anataka kujua tarehe ili afanye maandalizi yake, lakini vile vile maswali ambayo yanatukausha mate wana Simba, lini tunazindua jezi? Jumamosi saa 5 kamili asubuhi tutatoa matangazo yote lini tunazindua jezi. Tutasema Jumamosi, na tarehe ya Simba Day tutasema Jumamosi. Niwaambie tu na niwahakikishie, tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi kwa aina yake, haijawahi kufanyika duniani. Hata tusipofanya sisi Simba, alafu dunia watu wakaishi miaka 10,000 mingine, hakuna mtu atapata wazo la kufanya ambacho Simba tumepanga kufanya. Jumamosi saa 5 kamili asubuhi, matangazo mawili: lini jezi inazinduliwa na Simba Day ni lini. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Wana Simba, hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza.
Simba bado haijamaliza unyama.